Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumidin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi wafuatiliaji wa Nadua Online TV, ukiwa na mimi Maalim Libuka, katika somo letu leo tutakwenda kufundishana baadhi ya adha ama matatizo ya na vitimbi vya jini mahaba. Jini huyu mahaba nitamsoma kwa uchache ama nitakufundisha kwa uchache, lakini lengo tupeane kwanza tiba. Ugonjwa huu unasumbuliwa sana na katika jamii, hatimaye ndoa nyingi zimekuwa katika migogoro mikubwa. Jini huyu anachangia sana kwa kiasi kikubwa kwa kuvunjika ndoa za watu. Sawa, ndoa nyingi za watu, watoto wengi wa sasa hivi ama wasichana wengi wanaingia kwenye mandoa wamekuwa na maradhi ya jini mahaba. Akifika kule katika ndoa amekosa kabisa hata radha ya tendo la ndoa haoni. Mwisho siku mwanaume anahisi kama huyu mtu labda atakuwa na michepuko ama na wanaume wengine. Dalili za ugonjwa huu ni za jini mahaba ni nyingi, lakini miongoni mwa dalili hiyo kuota unaingiliwa sawa sawa kinyume na maumbile ama katika maumbile ya kawaida. Mfano mwanamke akiota anafanya mapenzi na mwanaume, wengine utakuta anaota anafanya mapenzi na hata na ndugu yake na mambo mengine. Lakini kupenda kuomba taraka ama kutoa taraka kwa mwanaume, lakini kuota unapaa angani sawa, kuota wanyama wakali, na muda mwingine kuota unabembeleza watoto ama unanyonyesha. Lakini vile vile unaweza kujikuta kwa wenye majini mahaba, kwa wanawake anapoingiliwa hajihisi chochote katika radha isipokuwa kuhisi maumivu makali, na kwa wanaume gari lake huingia kwa ndani kuwa fupi ama wengine kuzimikia njiani. Sasa kiasi ambacho hawezi kumfikisha sawasawa mkewe. Kutokuwa na nguvu za kutosha kwa wanaume, wanawake kuchukia sana tendo la ndoa, na wakati mwingine kuthubutu kumnyima mumewe haki yake ya unyumba ama kufanya tendo la ndoa, na hatimaye jini mahaba ana hila nyingi mno katika ndoa. Vile vile jini mahaba anaweza akasababisha maradhi ya mtu mwenye mtoto tumboni akamuua ama kuporomoka kwa ndoa, kwa mimba mara kwa mara, sawa sawa, na kuendelea kufanya fitina hizo na kusikia matatizo ama kuondosha ladha kabisa ya tendo la ndoa, kwa sababu yeye ndiye atakuwa anamwingilia huyo mwanamke, kwa sababu atapokuta ana ujauzito ama atapomkuta na wewe unapoingiliana naye atakuwa ni shida. Kuna wengine anakuambia bwana, mimi niko kwenye ndoto nashughulika vizuri, kwenye ndoto mimi nafanya mara mbili mara tatu, lakini nikikutana na mke wangu nakuta hali haiendi, ama kuna mtu mimi bwana najikuta hali yangu inatokea labda namuwaza mtu fulani. Unajua kuna mtu mwingine mpaka inafika wakati anajikuta yeye anamuwaza mwanamke fulani ama anamuwaza mwanaume fulani akiwa na mtu mwingine. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya jini mahaba kupelekea mpaka kuzaa na huyo mkeo, yani watoto wa kijini. Mfano mtu atakuta anaota kashazaa ujinini, kuna mwingine anaota wamezalishwa na ujinini, na mwingine anaweza kuta anaoteshwa kwamba mbona wewe unataka kuzaa na kadi mtoto mimi tumeshazaa. Lakini matatizo hayo hayaonekani. Wengine wanaota mara nyingi anafunga ndoa sawa sawa, lakini vile vile unaweza kukuta mtu mwanamke anakuwa na maradhi ya hasira, mwingine kumchukia mume, mwingine anakuwa na mwingine unakuta ana matatizo labda ya hasira, unakuta mwingine hata anapandisha hadi pressure, lakini hata ukienda hospitali ile pressure yenyewe hauwezi kupata. Ili ufanikiwe na kuwaona au kuwasikia hao majini mahaba, lazima ufuate njia za matibabu wa mashehe wa kisuna. Hivyo mimi nitakwenda kukufundisha tiba mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia. Ndugu zangu, kwanza tiba ya kwanza ni kuchukua mafuta ya batisoda. Sawa, ukichukua mafuta ya batisoda ukayasomea majina ya Allah kuanzia Allahu Arrahman Arrahim Al-Malik Al-Mu'min Al-Mu'min Aziz Jabaru mpaka majina yote 99 ukayasomea katika mafuta ya batisoda mara 7, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mgonjwa atakuwa anatumia kujipakaa mwili mzima kipindi anapotaka kulala na anapotaka kufanya mambo yake asubuhi. Hafanyi hivyo kwa muda wa mwezi mzima ama siku 30, siku 21, jini huyo anaweza akaondoka kabisa, kwa sababu haya ni majina yanakwenda kumuunguza kabisa. Lakini kuchukua mafuta ya zaituni ukasomea Ayatul Kursiyu mara 170 uwe nayo unayapaka. Lakini kwa kila siku utachukua punje 3 za vitunguu saumu, utavipanga vizuri, utaviweka kwenye maji ya moto unywe. Kwa kila siku utachukua punje 3. Uwezo wake Mwenyezi Mungu, jini mahaba atakwenda kukukimbia na atakuogopa sana. Lakini hayo utatumia ili tiba hii ya mafuta ya zaituni kwa muda wa mwezi mzima.
So sawa. Lakini kuna njia nyingine, unaweza kuchukua mafuta maji ya mvua ukasomea Sura Al-Fatiha mara tatu, Sura Al-Qadr mara tatu, Alam na Sharaha mara tatu na Yasini mara moja. Maji ya mvua hayo utayaweka chumvi ya mawe kidogo pamoja na unga karafuu, utumie kupaka na kuoga kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Jini mahaba ama jini mwenye kufanyisha kukuingilia kwenye ndoa ama kukuzini usiku atakwenda kuondoka kabisa. Lakini vile vile unaweza ukachukua hiyo ukaandika Ayatul Kursi mara tatu, kisha ukatoka kwenye maji ndio ukasomea Sura Al-Fatiha mara tatu, Alam Nashara mara tatu, Sura Al-Qadr mara tatu na Yasini mara moja, kisha utumia kuweka na hiyo karafuu maiti pamoja na chumvi ya mawe, mpe mgonjwa wako atumie kupakaa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atafika wakati atamuota anaagwa kabisa kwa hizi njia ambazo nilizokuelekeza. Lakini ziko njia ambazo ni za nanio za mitishamba za mafusho ambayo ni nzuri kabisa kwa ajili mahaba. Tutafuta mifupa ya samaki, tafuta mvuje, tafuta unga wa kitunguu saumu, tafuta alititi, tafuta mizizi ya mtunguja, miatusaila, tafuta mizizi ya kifumbasi, karafuu maiti pamoja na sandarusi. Dawa hii vile vile unaweza ukaitengeneza kwa vijiko vitatu vitatu, lakini kwa hii karafuu maiti tutachukua vidonge viwili sawa sawa. Mifupa ya samaki nayo utaisaga vizuri upate vijiko vitatu. Inshallah utapochanganya dawa hii utatumia kwa namna tatu. Utatumia nyingine kunywa kidogo kwa kwenye maji ya moto kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7, nyingine utatumia kuoga kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7, nyingine utatumia kujifusha kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuangamiza kabisa maradhi ya majini mahaba na watakuogopa. Hata hizi dawa nilizozieleza peke yake ni mujarabu. Dawa zilizoelekeza kwa kutumia majina ya Allah ni mujarabu, nilielekeza kwa kutumia Ayatul Kursi mujarabu, nilielekeza kwa kutumia kisomo cha Surati Yasini mara moja, Kadiri mara tatu, Al-Mashara tatu pamoja na Surati Fatiha mara tatu pamoja na kuandika Ayatul Kursi yenyewe ni mujarabu sana. Ndugu zangu, ziko dalili nyingi, mashehe wengi wameelezea, lakini dalili nilizoelekeza hizi ambazo za kuingiliwa, kutokuhisi hamu ya tendo la ndoa, kuota unaloa mvua, kuota unanyonyesha, kuota unafanya tendo la ndoa, kuota upo kwenye unakimbizwa na wanyama wakali, kuota upo kwenye majangwa, na hata iko dalili nyingine unakuta kuna mtu ikifika baada ile kati ya saa 1 na saa 2 usiku anahisi kama nyuma yake kuna mtu anamfuata, na yao hiyo ni jini mahaba. Ndugu yangu, kinga jini mahaba ni zipi? Unaweza ukajikinga na jini mahaba kwa kuto kulala uchi, sawa sawa, na kuto kujiangalia na kioo usiku, pamoja na kupenda vitu vya hanasa hanasa insha Allah taala. Lakini vile vile unaweza kujikinga kwa kutumia mafuta ya miski ambayo aliyosomewa rukia, ama ukikosa rukia isomee Ayatul Kursi walau mara 170, utumie kupakaa hiyo mafuta katika sehemu zako za asili na sehemu za mapapani, kwenye utosi, pamoja na sehemu zingine zenye matundu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukutibia ama atakujalia na jini mahaba ataondoka kabisa kwenye mwili wako. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kujiunga katika group lako langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kuna namba za simu 0655959594. Lakini kwa wale ambao wenye maradhi ya tezi dume, vidonda vya tumbo, sukari, pressure, ini pamoja na maradhi mengine ya kukosa nguvu za kiume, maradhi ya uzazi, utapata Bi Zainab kwa 0713818586. Usikose vitabu vyangu kwa njia ya WhatsApp, utatumia kwa njia ya PDF popote duniani ulipo utaweza kuvipata. Lakini vile vile unaweza kuvipata mpaka Dar es Salaam pale insha Allah taala, pale karibu na Mana Benki utakwenda kuvipata. Vitabu hivi vipo vingi sana. Kuna kitabu cha Ngome ya Tiba, kitabu cha Miujiza Majina Baratia, kitabu cha Miujiza Sote Inaanza Nao, kitabu cha Safina Nzito katika Tiba, Tasimu za Moto pamoja na Maajabu ya Miti Shamba. Usikose hivi vitabu vyenye faida nyingi, vyenye tiba nyingi mbalimbali, kinga, mivuto, talasimu na mambo mengine ya kujisaidia wewe mwenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.